Hi ladies and gentlemen, guys, ni usiku. Waiguru wangu amelala, najua anasikia lakini haina shida. Kuna kitu nataka kuwaambia watu wangu. Mimi nimekuja hapa kuwaambia tusaidianeni sisi kama Wakenya na tuache chuki. Hebu imagine kama huyo ni sister yako saa hii hajalipwa miezi 3 na Mwarabu. Kama huyo ni sister yako saa hii anachapwa na Mwarabu. Kama huyo ni sister yako saa hii ananyimwa chakula na Mwarabu. Ungefeel aje? Ama tu jieke kwa hizo viatu. Hmm? Unajua some of us tuko na mabrands. Like unaangalia pale TikTok. Watu kama akina wengine hata siwezi taja majina zao. Aya, kuna akina Susan Eliana, kuna Kamati TV, kuna Gulf wa Chairman, kuna Maureen Mojamo. There are so many, siwezi wataja wote. Wenye ni big TikTokers. Kama wanaweza tumia hizo brands zao in a way that like naonanga Susan Eliana anasaidianga wasichana sana sana, na hata kesi ikishinda Susan Eliana huwa ananiletea, ananiuliza hapa tutafanya nini. Ikitushinda tunapelekea Weko Nelson ama tunapelekea maybe Kamati, eh? Ama maybe tunapelekea Kedi Maina, eh? Ama unaona, wacheni niwaambie kama uko na unaona brand kama hii yangu. By the way, if you don't know, this is my second brand, my third brand. Niko na The Ivano TV Foundation, niko na Shikenya TV, alafu niko na hii sasa ni ya Gulf, niko na hiyo yangu personal, alafu niko na hiyo ya kusaidia watoto mayatima. So guys, nilikuwa nawaambia tafadhali, if you are in a position to help, like let me just show you an example. Like ukiangalia hii ni Jio Safari, sijui kama mnaiona vizuri. Hii iko hapa. That is my Jio Safari. I want to show you something, guys. So ukifinya hapo kwa Jio Safari, kwa Jio, nimefinya wapi? Ukifinya hapa kwa Jio Safari, utaona, ngoja kidogo, hold on. Kila mtu hapa mimi najua angalia iko na balance ya pesa ngapi. Angalia huko iko na balance ya this is my Jio Safari. This is what I normally use. But I have also Nuru Talk. Sijui kama mnaiona Nuru Talk. Mnaiona? Hii iko hapa. Pia natumianga hii, yani kupiga direct. Naweza tumia Nuru Talk ama nitumie Jio Safari. Na zote naekanga credit. This is my Jio Safari. Mumeona iko na credit ya pesa ngapi? Si mumeona? So mimi hata ukienda hapa kwa nini, kwa logs, kwa calls, utaona manamba mingi ni zile za Saudi Arabia ama Dubai ama Lebanon. Wacheni niwaambie, mimi unajua mimi I'm not an agent na mimi ni kadama na most of you mnajua mimi ni kadama. Usi unajua hata hii manguo ni ya kadama. So mimi ni kuna wale watu wengi sana nimesaidia. Ni vile tu siwezi anza wa post, siwezi post hao watu hapa after nimewasaidia. Even themselves they know. Hata wanakujanga wananiambia aki asante sana. Hmm? Kuna wasichana wengi ambao lakini mostly ni wa Saudi. Na wacheni niwaambie vile tutakuwa tunasaidiana. Pia wewe unaweza saidia. Kama unajua Kiarabu, utakuwa unapiga simu. Maybe msichana akikuletea shida akwambia unajua iko hivi na hivi, Waiguru wangu ananifanya hivi na hivi. Like lastly kuna msichana alikuwa ameniambia, alinitumia voice akaniambia madamu wake anamwambia ati next ni yeye atamuonyesha. Eh? So huyo msichana alikuwa ameshtuka kabisa, ametense. Yaani hiyo message, hiyo nini ilikuwa ya Kiarabu alafu Waiguru wake akamwandikia na Kiingereza. Si unajua hii translation ya Google haikuangi 100%. Si nitawaonyesha how to translate from English to Arabic ama from Arabic to English, na bado nitawaonyesha how to translate kwa WhatsApp, okay?
So huyo kadama alikuwa ananiambia ati ni kama ameambiwa atauliwa next. So I had to call the madam. Unajua guys, you just call madam, unamwambia, "Hello, kef alik madam, enti kois, kef kadama, kef kulu," unamwambia hivyo. Alafu unamdanganya, sitaki kutaja haka kanaweza sikia. Unamdanganya, maybe unaambia huyo dem, "Niambie ofisi yako ya Kenya na ya Saudi." Unamdanganya wewe unafanya kazi hapa, usiseme unafanya kazi huko Kenya. Sema mi nafanya kazi hapa Kenya, niko kwa ofisi, ofisi inaitwa fulani, unaweza kuwa unajua fulani. Sasa unamtajia kadama wake. Kuna kesi iko hapa kwa ofisi, tumeiletewa saa hii, tafadhali tunaomba kujua ni nini shida. So anatuambia bla bla bla, sijui kama kuna shida, unamwambia unajua tumeambiwa hujamlipa for 3 months, for 2 months, kwa nini hujamlipa? Eh? Like nilikuanga na kesi ingine, Waiguru alikuwa ananiambia ati amelipa huyo kadama 800 kwa sababu amemharibia sufuria, sijui ilikuwa pressure cooker. Ni inaitwa pressure cooker ama inaitwa aje? Aya, amemharibia sijui nini, hii jug ya kuweka maji, amemharibia na glasses, akanitajia vitu, akaniambia nimededuct. So I had to tell the madam pole pole, nikamwambia ni haramu mtu kukata salary ya kadama. Salary ya kadama unafaa utume kama ni 1000, unafaa kuonyeshana clear evidence kuna hakuna pesa yenye umekata. Na kama kuna pesa yenye kadama maybe anataka, anafaa aseme kwa ofisi kitambo, atakuwa anajiekea 100 kila mwezi. So utakuwa unatuma 900. Unaona? So nilitumia hiyo criteria na huyo madamu alinielewa. Kaniambia okay, it's okay. Hata yeye akasema ilikuwa bahati mbaya. Unaona? Kwa hivyo saa zingine ukiona mtu maybe ako kwa shida, kuwa unapiga hiyo simu, unajifanya wewe ni unafanya kwa ofisi. Eh? Ama wewe ndio unateteanga wale wa Kenya wanatesekanga nje ya nchi. Unaona? Hmm? Lakini sio kesi zote juu kuna zingine huwa zinanishinda kabisa kabisa. Alafu guys, wacheni niwaambie, mtu kama uko na kesi, kuja uniambie mimi ama uambie Kamati ama uambie Susan Eliana ama Kendi Maina, muambie the exactly things, eh? Like nimekuwa na cases mingi za rape case na mtu anakuja anakudanganya, kumbe ilikuwa rape case na yeye hataki kukuambia ni rape case, eh? Mtu ameenda akalala na kijana wa nyumba, hmm? Akapata ball, akwambia alienda akalala na kijana wa nyumba, eh? Anakupitisha anakupitisha, unaona? So msiogope, these things are happening, eh? Kuna zile damu ziko moto moto sana, hmm? Kwa hivyo kama umejipata in such kind of situation, please, kama ni mnajua Clara Hagi, kama ni Clara Hagi, endeni mumuelezee. Kama ni Debra Nyachoka, mumuelezee. Kama ni freelance journalist, mumuelezee exactly. Kama ni mimi, munielezee exactly, ndio tujue vile tutaweza saidia haraka. Ikisindikizana, tunasema hapo hatuwezi. Tafadhali ongea na agent, eh? Juu kuna zile cases tu zile, si mnaelewa, zile nyepesi nyepesi zenye we can handle, mnaelewa? So hizo tutajua hata saa zingine agent amesafirisha a lot of watu, watu wavamia. Niambie out of 100 watu maybe 30 wanapigia agent simu wanamwambia mi niko na hii shida, niko na hii shida, eh? Unafikiria agent hatakosa kurukwa na kichwa, eh? Saa zingine atakujibu akiwa na mahasira. So ndio maana nawaambia tusaidiane kusaidia Wakenya wetu ambao wako nchi za Uarabuni na maybe wanapitia mateso. Guys, I wish I can go back to my country. Nikienda back to my country, muniombee, I will be there for you. Kama ni kesi nitakuwa naipeleka straight and yani, kama ni kesi genuine, I will be there for you guys. So please, acheni tumalizie hapo. At least you have learned something. Acheni tumalizie hapo, tutarudi tena siku ingine, Mwenyezi Mungu akipenda. Ni masaa ya kulala by the way. Hebu angalieni sijalala. Sijalala, kwa hivyo nataka niende nilale. Naamkanga saa 7.
So I need 8 hours. Mi huwa nalala 8 good hours. Juu sitakangi nikuwe na shida ya makidneys, ma whatever. Si mnajua mtu akikosa kulala vizuri maybe. Kuna zile, eh? Anyway guys, acheni tumalizie hapo na share your opinions. What do you think about our Kenyans who are suffering in Gulf countries? Comment at the comment section below. Kwa sababu mimi nimekaa nikaona maybe agent fulani amesafirisha wasichana Lebanon, Kuwait, Qatar, Dubai, over 500 wasichana. Hmm? 100 wasichana, 500 out of 100 wasichana wanalia kuteswa. Eh? Niambie huyo agent atawahandle lini? Ndio maana nataka tuingililie na pia sisi tukuwe tunasaidiana. Kama ni mubaba wa hiyo nyumba, unampigia tu simu polepole, unamwambia hello, salamu alaikum baba, kefalik, anaishi smaha, anahina maktaba. Yaani hivyo, hmm? We, wacheni nilale, sitaki kusikiza naka. Unajua kanaweza kuja hapa kanirecord. Na by the way guys, ukiletewa kitu na Mwarabu wako, akwambia utranslate, usiwahi translate hata kama unajua, hata kama ni kitu mzuri, never. Bye. We.